Mimi ni kijana, jina langu Rukusa Jean Baptiste, napatikana katika kambi ya Kinama nyiko mkomine de Gasorwe. Mwenye aliongoza jeunesse anaitwa kwa jina la Rukata Jacques, njo mwenye aliongoza jeunesse, na kitu kenye alileta mjeunesse, alitufundisha mengi. Alituambia kwanza tuache mambo ya ukabila, tutumikie jeunesse kama ipaswavyo. Pia na alionyesha michango mikubwa sana kwenye misiba. Watu wanaopata misiba anatuita sisi kama jeunesse, tunaenda kupana misaada fulani fulani kama makazi. Kwa kutuambia hivyo, ni mahali ambapo tunakuwaka tunakutanania wakati tuko na reunion ya vijana mu quartier 10 kupayoti. Vijana wenye tulikuwa tunakutaniwa pale, manake naweza sema plus ou moins 20 mwi kambi, kwa sababu watu wenye wako kambini tunajua idadi yao kwama ni 7,000 na vitu juu, lakini wajene wa hii kambi kweli idadi yao siifahamu, tuko wengi kabisa. Mbo matendo yenye Jacques alifanya kweli ni matendo mengi sana, siwezi kuyahesabu, lakini nitasema baadhi ya matendo yenye alifanya. Matendo yenye Jacques alifanya, alionesha soutien yake kwa watu ambao wanapatwa na misiba, anatoa, ananunua hata masahani, analeta hata chungu ambao watapigia chakula. Hiyo ni ya kwanza, na yengine yenye Jacques anafanya, anatoa msaada kwa wazee ambao hawajiwezi tena kwa hali yao. Jacques anatoa msaada. Kwa tendo la tatu, jeune mwenye anapatwa na tatizo, habari hiyo ikimufikia anamshughulikia. Na zengine kadhalika, lakini hizo tatu ndio zenye nilikumbuka kwa huyu muda. Mimi kama jeune, kitu kenye ninaweza kusema hapo hivyo, mbo kuna vitu vyenye Jacques alikutanisha pale, lakini kuna mengine ambayo yeye pia binafsi ameongezwa. Na hizo tetezi za kusema ya kwamba hivyo vitu vimekosekana ni uongo mtupu, maana hivyo vitu vipo na vinawekwa na leo alikuwa kuvitumikisha. Na kitu kenye Jacques alihimiza vijana ni kuhusu football, aliwahimiza kabisa mahali popote ambapo walikuwa wakienda, alikuwa akiwaunga mkono na kushikamana nao. Mimi kama kijana, mambo ambayo ninaweza nikasema kiukweli, ninatamani sana ambaye atakuja kuwa tena kiongozi au kama Jacques ataendelea, ajitahidi aongeze zengine activité ku vijana, maana activité ziko nyingi hapa kambini ambazo tunaweza tukacréer na zikatuendelesha mbele kama vijana, ila tatizo tu ni moja, kwa sababu yawezekana Jacques kuna vijana ambao hawapendi kuwa pamoja naye, lakini mimi kwa sababu ninampenda na tunaongea naye, ninaweza nikamshauri tu kitu ya kwamba aongeze activité za kuoccuper ba jeunes.
Famille Jaune, famille Jaune namba 2. Famille Jaune oye!
Naitwa Bahati Furaha.
Tuko na furaha moja sana sana ambayo tuwezi sema mwanzo mpaka mwisho, sababu jinsi Gabriel ni mtu mwanaonesha ujasiri mkambi wa kuvunja na kuunganisha umoja wa kambi wa ukimbizi.
Baba ndayakupa yo. Walikuwa nasema kama Oh, pardon.
Wanatizama kule
Walikuwa nasema kama ye Papa Gabi, kama ye manake ni mwanaume wa wanamke zote wana waume hapa kambini. Lakini kwa taarifa yao tunaonesha kama hata tuenea sisi wote juu tuko wengi tunamtaka na tunataka tu na tutataka tu. Kama tunataka tutafanya Na kama tutaki tutafanya, lakini tulifanya tu. Kwa uwezo wake Mungu aseni baba ambaye mwanavala maboka mbele ya watoto na mpisine, lakini tumwambia tu kama kila kitu kinawezekana. Ni wetu atatugaramia kila kitu kwa sababu tunamwamini 100%.
Ni baba mjini.
Hata na mimi sasa hivi niko na boka naweza nikaivaa kwa sababu nina nini mbele ya dunia, kwa sababu kila mtu anavala boka, lakini tunafurahia kutokana na jinsi na baba yetu anapita kama vile baba wa kambi.
Na enjoy.
Tunafurahia sana kama vile wanamke na wababa na watoto wote wanafurahia kwa sababu Papa Gabi anapita na tuko tuna amani na upendo vraiment.
Mungu anawapatisha haya kweli.
Papa Gabi oye. Kwa upande wangu kama vile mimi nilichukulia kama vile ni vitu ambavyo ni kapitale tu. Kapitale kwa sababu ukitaka kufurahia mtoto wako, dada yako, mama yako, mtaenda naye mnafurahia katika ile piscine, kwa sababu ni vitu ambavyo viko kwenye dunia mzima, kwa sababu kwenda mpiscine ni raha ya kila mtu.
Upande wangu Mungu aliona Gabi akashinda, kwa sababu Gabi ni mtu mmoja mwenye iko na umoja wa kambi. Gabi hakuchagua kwa sababu ya ukabila. Gabi alichaguliwa kwa sababu ya umoja wa kambi, umoja wa wakimbizi. Na Gabi iko pale kwa sababu ya nani groupe ine, yani mutualité mnane ya kambi, kwa sababu Gabi hana mutualité wote ule mkambi. Ndio maana Gabi iko groupe number 1 na baba wa kambi nzima.
Hana ukabila.
Hakuna wengine, tuko pour Gabi.
Kitu tunaweza ambia watu wa Clovis bache commentaire na isitoshe, kwa sababu mtu ajuagi.
Aache
Ye Papa Bisheko ye alikuwa na commentaire vibaya kwa sababu ya Gabia, lakini kwa sasa sio vizuri, kwa sababu naye mwenyewe na familia yake atazidi kumuongoza, kwa sababu njoo mwenye alipita na njoo mwenye yuko kwenye kiti, atasema matatizo yake anaweza kumsaidia naye pia. Mimi kwa upande wangu sioni kasema kana kwa na nani vibaya, kwa sababu carte yetu ya pour réfugié bandiki Mrundi, bandiki Mkongomani, bandiki Mfulero, najua wanaandika tu réfugié, ndio wanaandika kwa carte yetu ya Burundi. Lakini kusema kama oh Murundi Mkongomani, sasa wote hapa tuko kabila tofauti, lakini kuna nia tu ya kambi hii carte yetu tunaandika tuko Bakongomani sie wote, na ndio maana tusitie ubaguzi ama ubaya.
Neno ndaweza kuambia, naambia wote tushikamane kwa umoja kama vile gisi Gabrieli alishinda kwa hii matatizo yote iliyopita. Tusikuwe na woga, groupe jaune tuko juu. Juu. Umoja wa kambi tuko juu. Juu. Wit tuko juu. Tuna mukase.
Asante sana, tunashukuru.
Tuangalie pia baba.
Kama unataka fanya.
Kama alienda wapi leo?
Mgombea wangu kama kawaida, alikuwa mgombea wangu peke yangu, bali alikuwa mgombea wa watu wote, kwa sababu ilikuwa ni kitu kama hicho watu wote walikuwa wanatarajia kitu kitokee, na kimetokea kwa hakika, na kilipendeza kila mmoja. Ndio maana furaha imeshangilia katika mioyo ya wakimbizi wote, kwa sababu kama mwanadamu siku zote kwenye ushindani kunakuwa kubululana, panapo mabululano kunakuwa tu mmoja ambaye ana ushindi. Na katika kila kitu chote imani huwa ndio msingi. Unapokuwa na imani lazima ushindi upatikane, kwa sababu tulikuwa wengi na aliyoyafanya yalikuwa mambo mengi mazuri, yalipita hata ufahamu, kwa sababu alikuwa tu mwanadamu, bali ilikuwa ni mtu ambaye alikuwa kama vile Masia, na hakika mtu wote anayetumikishwa katika Mungu anakuwa ni mtu anafananishwa katika kazi ya Mungu, yani ni Mungu alitutumia kabisa. Ni mimi katika imani nimekomalia katika imani, na hicho ndio kilikuwa kitu kilionekana na kikatawala katika siku ya leo. Kwa sababu nilikuwa nisharidhika na uhalisia, tofauti yoyote ule nilikuwa nishachukulia, mazungumzo yote yangetokea yalikuwa ni sawa tu, kwa sababu mtu ambaye tulikuwa tunamgombea tulikuwa tunajua ni mwenye upendo na kuja kwa sababu kabila fulani, kwanza alikuwa anagombania kabila zote na ni mtetezi wa watu wote kwa ujumla, ndio maana ilifurahisha. Hakukuwa yoyote ule, kwa sababu huu Simba kuanzia muda wake kuanza kunguruma, alinguruma kwa kishindo kikubwa.
Angalia toka.
Hata mwaka juzi alivyogombeaka tena na kapita, ilikuwa ni kwa kishindo cha kupendeza watu. Ndio maana tulikuwa tena na hofu, kwa sababu tulijua hata hiyo wakati ilikuwa mgumu na kapita. Kwa hiyo ilikuwa kwa urahisi, kwa sababu alikuwa na mengi zaidi amekuwa ashayafanya. Ndio maana tulikuwa tunajua hakuna yoyote yule anaweza akashindana naye nafasi ya kwanza. Mungu amesaidia.
Bo, kwa ufupi naweza sema kama sio vurugu, ila ni shangwe na furaha mingi sana kwa kuona mtu wetu ama mkubwa wetu ama ndugu yetu Gabriel Elengis kwa kuwa anapita na ni wa kwanza kabisa. Ni kitu cha kushukuru Mwenyezi Mungu sana. Tulifanya kazi mingi sana, lakini Mungu anabariki kazi yetu tulifanya kabisa, ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Bo, kwa upande kuhusu ya wanawake Warundi, siwezi sema hii kama tulisikia kama maneno tukasikia maneno eti kama wanawake Warundi, lakini si japo mimi mwenyewe niko na mwanamke wa Kirundi, lakini siwezi sema eti ile ni makomantere na makomantere mara mingi binakuwaga komantere inakuwaga, ila tuliachana na yale yote. Mimi mwenyewe niko na mwanamke wa Kirundi, lakini tulijikaza na tukafuata ile nafasi yetu, tumefurahia na kabisa kwa sasa tuko na furaha kabisa mingi sana.
Kamere baba, somba bote. Somba bote. Mwaga peleka. Tayari. Tayari. Peleka mtandaoni baba, peleka.
Baba pole na kazi.
Journalist anaonyesha ukweli wa témoignage leo. Mungu akubariki mzee. Umati wa watu leo unashangilia. Leo ndio sikukuu ya wakimbizi yote leo. Leo wanachinja ng'ombe, wanachinja kondoo. Hakuna mambo sasa ya kuonea paka bila mtu hakuna. Leo ni shamshamu leo. Mwenye kukosa akose, kupata pa apate. Hakuna kupigana majiwe. Hakuna kupigana majiwe.
Geuza na huku na siele tunasimama huku.
Kama unataka fanya.
Naam, wandugu watazamaji wa GMTV, kama kwa jinsi mnavyoona election imeendeka vizuri na mmeona kila kitu, na mgombea wa kwanza amepatikana ni Ngisi Gabriele. Vile vile Ngisi Gabriele amekuwa ni namba 2 na namba 1 alikuwa ni Bishop Clovis, pia na vile vile wengine kama Ngisi wamekosa hivyo, na mtu aliyotoka wa pili ni conseiller. Na vile vile tulikuwa tunataka tunawasi msubscribe, mcomment na mlike pia vile vile, mtakuwa mnapata maendelezo zaidi.